Yeye kiprofessional ni kocha. Watu wanajiuliza kocha sasa hivi Yanga na makocha wawili.
Yanga hana makocha, ana kocha mmoja Patrick Mabida. Romain Folz sio kocha wa Yanga. Sasa hizi ni watchman wa mazoezi ya Yanga na amewekwa pale kwa sababu ya anasubiria zile milioni 700 zake na 50 apewe ndio aondoke. Kwa sababu anamwambia mimi siwezi kuondoka bila hela zangu kulipwa. Kwa hiyo tayari hata mabegi ambayo alikuwa nayo, alikuwa na mabegi marefu, kashatanguliza.
Kwa hiyo Romain Folz alishafukuzwa Yanga.
Sasa na begi ana basket tu moja. Hata mazoezini apewe nafasi kubwa sana ya kusimamia mazoezi. Kazi yake kuja kuangalia tu kama watchman. Huyu anayekwambia tunakwenda kuiona Yanga tofauti, yeye ndo alisema malengo yao ni kuishia group stage mwaka huu.
Kuna watu wakasema ni mind game.
Sio mind game, ndio uwezo wao. Msimu uliopita sio wameishia group stage au? Walikosa goli kwenda wapi? Sasa
Bwana, Yanga wamemtambulisha kocha anakwenda kwa jina la Patrick Mabida. Patrick Mabida ambaye records ambazo zinaonyesha toka 2023 mpaka 25 alikuwa ni kocha wa timu ya taifa ya Malawi. Mpaka anakuja hapa katokea Malawi akiwa top coach pale national team. Amekuja kuwa msaidizi wa coach Romain Folz pale Yanga. Lakini ukisoma kwenye comment huko na wadau wengine wanakuambia ukiona anapasha beki basi anayeingia ni beki, na ukiona anapasha golikipa anayeingia golikipa atoke mshambuliaji. Watu wakawa wamekumbusha matukio ya makocha wengi ambayo yaliwahi kutokea kwa Charles Boniface Mkwasa na hata George Lwandamina kipindi yuko na Hans van Praag alikuja hivi hivi, lakini kilichofuata baadaye Lwandamina ndo akaja akawa kocha mkuu wa Yanga. Yanga ameondoka kocha msaidizi wa Romain Folz anaitwa Mano Rodrigo, amekwisha ondoka na sasa wako na Patrick Mabida. Kocha huyu umejaribu kumfuatilia kwa namna tu ulivyomfuatilia. Na Yanga mwaka huu unawatazama kwenye ngo gani wakiwa ni miongoni mwa wawakilishi wengine kwenye michuano ya kimataifa ya Tanzania?
kwanza kocha huyu hajawahi kuwa head coach huko alikotoka. Kocha ni maassistants, maassistants, maassistants. Haaminiki hata na kibaka wa Manzese. Huyu kocha. Pili, Romain Folz alishafukuzwa muda mrefu. Pale amekaa kwa sababu anaogopa midomo ya kina Dr. Mohamed itaongea. Hey, si ulisema Yanga wanaona aibu brother. Kocha Folz waishamfukuza toka Mbeya. Na mimi ukiingia Instagram, hebu ni follow pale Instagram page ya Dr. Mohamed Hamisi, uangalie ambacho huwa anaandika pale siku zote. Ukiingia Instagram page ya Dr. Mohamed Hamisi, nishakuwekea pale. Nikasema Yanga tayari wameshaachana na kocha Folz. Kwa sababu gani? Hawaridhiki na mwenendo wa klabu yao. Umeelewa? Na mtego ulikuwa ni yeye ndo avunje mkataba ili alipe mshahara miezi mitatu. Naye akawa mjanja akasema vunjeni nyie.
Ngoja mimi sikate kauli, twende taratibu. Kwanza mimi nataka kabla tujaja mbali sana kwenye swali langu, kwani issue nzima ya Romain Folz na Yanga ikoje? Mimi ndo nataka nichukue kwako za Cuba.
Mimi za Cuba nakuletea ni kwamba issue ni kwamba wameshaachana naye, isipokuwa wameamua wasimfukuze moja kwa moja kwa sababu italeta taharuki.
Issue ikoje?
Itaonekana Yanga ni timu ambayo viongozi wake wana mihemko, wanafuata upepo waandishi wa habari, wanachama na mashabiki wao. Umeelewa? Kwa hiyo wamechokiamua, wamemletea kocha mkuu pale ambaye ndio huyu umemtaja, ambaye ni Patrick Mabida ambaye haaminiki na kibaka wa Manzese.
Patrick Mabida.
Wamemleta huyu ili iwe ni sehemu ya kumfanyia detachment. Kuna kitu kingine kinaitwa detachment, yani kujinasua ili waweze kumsogeza kidogo pembeni, umeelewa, na timu kidogo kidogo, ili baadaye mtakapoizoea hali, mwisho wa siku Folz atapewa nauli, ataondoka zake Sauzi. Nyinyi hamtouliza tena, mtakuwa sababu mtu automatically. Alafu ni benchi anasimama Patrick Mabida. Kwa hiyo automatically ile taarifa kwa umma hawatatangaza tena, watakuwa wamemfukuza kisayansi. Umeelewa eh? Kwa hiyo Yanga wanachokihofia ni kelele za kina Dr. Mo ambazo zilisema Romain Folz kafukuzwa, alafu wao hawataki kuonekana kwamba ni kweli kelele hizo, hilo jambo lilikuwepo. Waandishi wa habari, wachambuzi mitandaoni walikuwa wanachambua kwa vyombo mbalimbali vya radio na TV ambao waliambia Yanga Afrika tayari ishaachana, na wengine wakatoa paka masaa muda wote kuanzia sasa Romain Folz atapewa thank you. Sasa Yanga ndio wanaokopa huo mtego wa kuapprove kwamba ni kweli kilichokuwa kizungumzwa ni sahihi. Understand me? Umeelewa? Do you understand? Do you get me? Yes, hicho ndio ambacho kinawaponza Yanga Afrika. Kwa hiyo ni sana ndoa ambayo humtaki mwanamke isipokuwa kwa sababu akapata mimba Na amekwambia sitoki na mimba yako, sina pa kwenda, umeamua tu kuishi naye kiugongo mpande. Yaani ni ndoa ambayo ya watu wapendani. Unaelewa vizuri? Ndio jambo ambalo limetokea katika Yanga la Folz. Kwa hiyo kocha Patrick Mabedi
Patrick wanamuita Patrick Mabedi,
Mabedi ndio amekuja kuwa head coach wa Yanga Afrika huku kwanza yeye pia hatakuwa head coach. Wanasikilizia kama issue Madagascar itapoa. Unajua Madagascar wanakuwa na strike. Kama Madagascar maandamano yatapoa na ile vuguvugu ya kisiasa itapoa, anaweza katua kocha Madagascar afu huyu ndo akawa msaidizi wake. Kwa sababu huyu kocha aliyesajiliwa na Yanga, sifa yake kubwa ni kuwa kocha msaidizi, yani mshikadari wa kocha mkuu. Sasa akipewa jukumu la ukocha mkuu, inawezekana asitende kile ambacho wao wanakitarajia. Wakarudi kule kule walikotoka, step 10, step 2 mbele, alafu step 10 nyuma. Unanielewa? Kwa sababu kazi yake kocha Patrick Mabedi huko kote alikotoka, kazi yake ni kushika dari ya kocha mkubwa, ya kocha mkuu. Sasa hapa wakitaka wampe kocha moja kwa moja itakuwa shida. Kwa hiyo wanataka kumleta kocha Lako
anaitwa Romuadi Rakotondrabo.
huyo kaka ndio kocha ambaye anaweza kaa kocha wa Yanga Afrika ambaye ni head coach.
Kwa hiyo hii dili ya Romuald Rakotondrabo na Yanga pamoja na hili vuguvugu la hapa kimya kimya hiki, bado dili ipo.
Dili ipo. Romain Folz bwana anajua hata mke wake ambaye alikuwa amemwambia aje Tanzania ameshasafishwa, sasa yuko South Africa.
Kwa hiyo Romain Folz alishafukuzwa Yanga.
Tayari hata mabegi ambayo alikuwa nayo, alikuwa na mabegi marefu, kashatanguliza. Sasa na begi ana basket tu moja. Hata mazoezini apewe nafasi kubwa sana ya kusimamia mazoezi. Kazi yake kuja kuangalia tu kama watchman. Do you know watchman?
Kuna wakati picha za Patrick Mabedi zinasambaa juzi, wakati Yanga wamemtambulisha, niliona ikiwemo Ally Kamwe, Abiudi Shayo walikuwepo pale, kina Privadinho wanaziposti picha zile namna ambavyo Patrick Mabedi mbinu zake zile kwenye viwanja vya mazoezi. Nimekusikia hapo nagusia sasa hivi hata mazoezini Romain Folz hapewi nafasi kubwa, kwa maana ya kwamba Patrick Mabedi ndiye ambaye mbinu zake anaziingiza pale.
Ndio kocha ambaye amepewa timu. Kwa sababu aliwaambia mimi naweza kawa head coach. Umeelewa? Pamoja na kuwa assistant coach, lakini uwezo wa kuwa head coach na nao. Sasa Yanga wakataka waboreshe benchi lao ufundi zaidi. Wamlete huyo, alafu wamuite tena kocha wa Madagascar. Ramu.
Anaitwa Romuald Rakotondrabo.
Sasa akawaambia mimi kazi yangu mtaiona. Mimi head coach na uweza na mtaona mazoezini.
Sukati kauli huyu Patrick Mabedi nimesoma profile yake. Amewahi kuwa kocha, amewahi kuchezea vilabu vya Kaizer Chiefs ambako alifanikiwa kuwa captain kwa mafanikio. Amewahi kuchezea vilabu vya amewahi kuchezea timu ya kwao Nyasa Big Bullet huko Malawi ambako pia alikuwa captain. Lakini pia huyu Patrick Mabedi amewahi kucheza pia kwenye timu ya Swallows South Africa akawa captain. Kwenye kari yake amewahi kuwa mchezaji. Kitu ambacho sikuwahi kukuuliza nakumbuka mpaka leo, Romain Folz kwenye kari yake amewahi kuchezea timu gani ambazo alipata nazo mafanikio?
Kwa kweli Romain Folz sijui timu asha kuchezea. Inawezekana ni kocha ambaye toka kwenye Ndoto Cup kaibukia kwenye kocha basi kapewa timu ya Yanga Afrika. Kwa kweli sina sio muongo, sijawahi kupatia CV yake ya kucheza. Na kama
Kwa hiyo katika kumfuatilia kwako Romain Folz hujawahi kuona mahala ambako amewahi kupita akicheza mpira?
inawezekana alicheza lakini Ndoto Cup ya Shafi Dauda. Unaelewa vizuri? Inawezekana alicheza lakini Ndoto Cup.
Kwamba hakuna mahala ambako inaonyesha Romain Folz alicheza mpira na akafanikiwa.
Hakuna mahala ambako nimeona hata Fadu amemshinda Romain Folz. Fadu ukiangalia timu ya taifa ya South Africa Bafana Bafana, CV yake ipo bana. Na kuna video zinaonekana akiscore.
Romain Folz si Mfaransa.
Sawa, timu gani kacheza? National team ya Ufaransa ushawahi kumuona? Kaka, inawezekana acheza Ndoto Cup ya Shafi Dauda, naso pia si michezo, lakini profile CV yake haipo.
Bwana George Lwandamina alikujaga hivi hivi akaletwa kama kocha msaidizi.
Yule fundi wa mpira bana.
Aliletwa kama kocha msaidizi George Lwandamina wakati kocha mkuu akiwa Babu Hanse Prajem. Watu wakaanza kujiuliza, lakini watu wakasema ukiona anapasha beki basi ujue anaingia ni beki, atoki kipa. Ukiona anapasha beki atoki kipa. Amekuja Patrick Mabedi. Yeye kiprofessional ni kocha. Watu wanajiuliza, kocha sasa hivi Yanga na makocha wawili.
Yanga hana makocha, ana kocha mmoja Patrick Mabedi.
Romain Folz sio kocha wa Yanga. Sasa hizi ni watchman wa mazoezi ya Yanga na amewekwa pale kwa sababu ya anasubiria zile milioni 700 zake na 50 apewe ndio aondoke. Kwa sababu anamwambia mimi siwezi kuondoka bila hela zangu kulipwa. Kwa hiyo Yanga atakiwa mlipe, hawana hela kumlipa, atakiwa mlipe milioni 750 ndio aondoke. Sasa hawezi kumfukuza moja kwa moja. Kocha mwambie wamemdanganya kwamba huyu anayekuja ni kocha wa viungo, kumbe ni kocha. Vizuri? Kiprofessional, kumbe ni kocha, kumbe wanajiandaa. Yanga wasera wewe. Kaka Yanga hatari. Kaka wewe Yanga hatari bwana. Yanga. Wewe Yanga wahuni wa Kariakoo waone vile. Wahuni Jangwani. Alikuja George Andamina hapa, kile kibabu kikadanganya kikachukua paka kadi ya wanachama. Eti ni mwanachama wa Yanga kabisa, kocha kaferi wa kizungu eti anataka kuwa mwanachama wa Yanga ili Yanga wasimfukuze.
Babu Prime alikuwa mwanachama.
Wa Yanga alikuwa bakadi na wakamnyoa. Kaya George Andamina hapa. Bonge moja ya jitu miraba sita limeenda hewani. Akaambiwa bwana huyo kaja kuangalia timu zetu za vijana. Kumbe ndio chomoa kitu ingiza kitu ya Yanga.
Mshamwambia Romain Folz.
Si tumeshamwambia Romain Folz huyo ndio mwana mwenzie huyo unayemwona hapo, sio kocha wa viungo, huyo ndio kocha mwenyewe. Shtuka, wadai haraka haraka hela yako. Inawezekana pia wasikupe mpaka uende FIFA. Haya kacheza na Yanga wewe. Yanga wana watata wale kaka. Kaka Yanga hatari. Yanga akikwambia watu wa Yanga, viongozi wa Yanga akwambia saizi ni mchana, usiamini, toka nje kwanza chungulia ni mchana kweli. Kaka.
Kwa hiyo Patrick Mabedi sio kocha msaidizi wa Yanga.
Yule kocha wa Yanga wewe. Romain Folz ishanyolewa brother. Kaka mimi nikiandika taarifa ya Yanga na 100% kwa sababu mimi na jasusi Yanga pale. Kazi yake kunipa taarifa.
Una mtu wako. Bwana, kimataifa hawa Yanga ni wawakilishi wengine kwenye michuano ya kimataifa. Wenyewe wako na Simba sehemu moja, kwa maana kwamba wao wako kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ama tunasema CAF Champions League. Wanawakilisha huko. Nadhani miongoni mwa nyakati ngumu ambazo Yanga wanazipitia, mimi naweza nikasema binafsi ni mwaka huu. Sikuwahi kuwaona Yanga wakiwa wanasetwa namna hii, nikiwa na maana kwamba Yanga imekuwa haihofiwi. Sare ama suluhu ya bila kufungana dhidi ya Mbeya City kule Mbeya, wakaja wamecheza na mchezo dhidi ya TRA United, mchezo wa kirafiki, wametoka suluhu, ambako mashabiki walikuwa pia na matumaini kwamba huenda chochote kinaweza kupatikana, lakini matokeo kukawa hakuna. Unaiona wapi Yanga? Nina hakika watafuzu kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Wanakwenda Malawi kwenda kucheza na Silver Striker, huko watashinda. Watakwenda hatua ya makundi huko sasa ndio hajulikani unadondokea kundi gani, namna Yanga inavyocheza ilivyoanza kwa msimu, unaiona wapi
Yanga itaishia group stage ya CAF Champions League kama msimu uliopita.
Yanga hii ambayo Engineer Hersi alisema tunakwenda kuiona Yanga ambayo hatujawahi kuiona Yanga kama hii Jangwani?
Lakini alisema malengo yao ni yapi? Rais huyo alisema malengo yao ni group stage. Angalia.
Yaani sijakuelewa.
Huyo anayekwambia tunakwenda kuiona Yanga tofauti, yeye ndo alisema malengo yao ni kuishia group stage mwaka huu.
Watu wakasema ni mind game hizo.
Sio mind game, ndio uwezo wao. Msimu uliopita sio wameishia group stage au? Walikosa goli kwenda wapi? Sasa kwa Yanga naiona itaishia hapo hapo, ndio maisha yao. Umeelewa? Lakini klabu ya Simba itafika mbali sana. Silver hao wa Malawi
Silver Striker.
ni kitimu cha kawaida sana. Yaani unaiona hii timu yetu ya Sinza Star hapa. Ikikutana na hiyo Silver nini?
Inaitwa Silver Striker.
Silver Striker. Wanakufa home and away. Yaani wanapigwa kule Malawi 2, hapa kwa Mkapa wanapigwa 3. Hii Sinza Star unaiona wewe.
Kuna muda huwa unachambua. Unadhani kuporomoka kwa Yanga kwa msimu, kwa sababu Yanga inatajwa imeporomoka. Kwanza nikuulize hapa kwenye engo labda kama mchambuzi, ni kweli Yanga imeporomoka?
Imeporomoka. Imeporomoka Yanga pakubwa sana.
Yaani tunazungumzia kwamba misimu minne iliyopita Yanga walikuwa wako juu na wakatoa ubingwa mara 4 mfululizo. Tuliona timu zina watu wanapigwa 5-5 hapa 6-6, 8, timu ikifungwa goli 3 wanajisifu na wanasema angalau sisi kuna watu walifungwa mpaka goli 5. Ni kweli Yanga imeporomoka?
Yanga imeporomoka pakubwa sana na imesheki. Ni kwa sababu tu sisi wenyewe tumeshindwa kuifungua password yao kwenye mechi ya dabi. Tumewapiga nyingi sana. Ila mimi password yao nishaipata. Hakuna mechi ya dabi watatufunga Yanga tena. Umeelewa? Yanga imefeli pakubwa. Hata performance wise uwanjani wamefeli, ndio maana lawama zao wanaangushia kwa kocha.
Kwa hiyo huenda tukashuhudia Yanga wanapita kipindi kigumu sana.
Sana sana. Waliperform miaka hii minne wakawa top top.
Soka safi, Yanga akicheza unaona watu kweli Yanga leo anacheza. Lakini sasa angalia saizi haina mpira wa kuvutia. Angalia mechi dhidi ya Mbeya City ni ya kawaida. Hata mechi dhidi ya Pamba, timu kama Pamba wamecheza mechi ya kawaida sana na Pamba, umeelewa? Angalia mechi yao ya away ya kule na ile timu waliochezwa ile, acha na ile kule CAF Champions League kule kucheza kule ilikuwa ni Angola. Angalia mechi yao ya marudiano hapa Benjamin Mkapa, ni timu ya kawaida Yanga. Ndio maana nawaambia wao hawana pa kwenda, ndio itakuwa timu ya kwanza